Bana mtazamaji, leo ninakukutanisha na
Bwana, niko na DJ Swag Designer atapiga vitu vikali sana, lakini
Angalia kamera. Bana, leo mtazamaji ninakukutanisha na Chui Chui, mshikaji ambaye alianzia hustling zake, alianza hustle zake kupitia mambo mengi. Kashika kamera, kaanza kwenye kamera ambayo ndo professional yake, lakini baadaye akatutengenezea masweta, mashati, matisheti tukavaa sana yenye lebo ya Chui Chui. Lakini tena sasa hivi amekuja kitofauti, amekuja na kitu kingine. Ni mwana ambaye anajaribu, lakini pia wengi wamemfahamu zaidi akifanya kazi na Alikiba na nini, watu wengine wakamjua zaidi kama cameraman wa Alikiba, japo sasa hivi haonekani na Kiba tena, sijui ndo shughuli imeisha. Tunaye kwenye exclusive interview na AYO TV. Mzee, kama kawa Chui.
Mambo. Alhamdulillah, Mungu asaidie.
Chui lenyewe.
Ewa.
Bana, hebu tuizungumzie kutoka kwenye kamera mpaka hivi ambavyo umeona ufanye. Hela kamera haitoshi.
No, ni unajua hela siku zote haitoshi. Yeah, yani jibu ni hilo, lakini pia huwezi ukawa na kitu kimoja tu unafanya, umeona? Kama ukiwa mwanaume, sio tu mwanaume, yani ukiwa mtu mpambanaji lazima uwe unatafuta njia tofauti tofauti za kuweza kujipatia kipato chako. So napenda kujituma kwa njia nyingine tofauti tofauti, kwa sababu hata mimi kwenye kamera niliingia kwenye kamera kwa watu walionijua kwenye kamera before, walionijua before kwenye kamera nilikuwa nafanya vitu vingine, umeona. Kwa hiyo napenda sana kuwa na source of income tofauti tofauti.
Hivi sasa hivi ndio tutegemee unaishi Oman, Muscat ama vipi? Bongo haonekani sana.
Jibu nitawapa soon watu.
Utawapa soon.
Yeah.
Na huku Fiesta umekuja kama yani vipi?
As you know, Chui Chui ni kampuni ambayo inahusika na production, ni production house ambayo inahusika na kufanya coverage na kitu chochote mtu anayotaka anataka kufanya kazi na Chui Chui anaweza kufanya kazi nao. Kwa hiyo nimepata booking ndo nimekuja na msanii Maua Sama.
Kuna nani msanii gani? Maua Sama.
Ewa.
Kwa nini si Alikiba tena?
Nafikiri kwa sababu kipindi Alikiba yuko na project zake, mimi kipindi niko Muscat. Kwa sasa kuna kazi imetokea imenirudisha hapa Bongo, ndio imetokea na booking. Kwa hiyo nikaona si mbaya kwa sababu unajua hela haikataliwi.
Bana, yani Maua Sama kwa kutoa Muscat kabisa hadi Bongo.
No, sijamaanisha hivyo. Yaani nimekutana na hiyo booking wakati mimi niko Bongo.
Okay.
Yeah.
Sasa Alikiba sasa hivi anamtumia mdogo wake, imekwaje?
Hiyo sijajua sana kwa sababu pia si mbaya.
Yaani wewe ufanye kazi na Alikiba?
No, nafanya kazi, bado nafanya kazi naye. Sema tu ni kwa sababu imeonekana sipo karibu, sipo nchini pia, labda ndio inaweza kaa imekuwa sababu hiyo. Na pia si kibaya kwa sababu mdogo wake pia ana kipaji, kwa hiyo si mbaya pia akawa anampush na pia akawa anampiga msasa kwenye vile akawa anafanya kazi za bro wake.
Yaani kwa maana hiyo kwamba tulikuwa tunamjua wewe ni photographer na cameraman wa nani wa Alikiba. Yaani popote aliko, chochote anachofanya ni wewe. Yaani wewe umeajiriwa kwa ajili ya hiyo. Lakini sasa unaposema kama mnafanya, yani mnafanyaje? Mnafanya kazi kwa makubaliano ama vipi?
Yeah, ni ndo kama ilivyokuwa kama before, kwa sababu akiwa na kazi ananiambia tunafanya kazi, ndio ilivyokuwa. Sema sasa kwa sababu imetokea huu mwaka sijaspend sana Tanzania, yani nimekuwa zaidi niko nasafiri, nimekuwa na vitu vyangu pia binafsi nafuatilia. Kuna vitu kama hivyo nimesema nitawaambia watu wataweza kuvijua soon kwa nini niko Oman. Kwa hiyo that's why imekuwa yeye amekuwa yuko karibu anafanya kazi na mdogo wake, ndio maana inaonekana kama siko karibu naye, lakini bado niko naye nafanya kazi naye, na akiwa anahitaji bado mimi nipo.
Hebu tudokeze, Kiba analipa kama shilingi ngapi kwenye kazi moja?
No, nisiwezi kusema kwa sababu ni makubaliano yangu mimi na yeye. Yaani huwa siwezi kusema.
Ila wewe kazi moja unalipa kama shilingi ngapi? Bei ya chini kabisa.
Pia hiyo pia siwezi kusema. Huwa siwezi kusema amount ambayo nalipa.
Sasa hivi unakuja na product mpya, pipi, pilipili na nini. Hebu tuzielezee hizo zimekaaje?
Okay. Na products tatu nazo kama 10, lakini nimeanza na tatu ambapo ni pipi za karanga na maziwa, hizo ni peanut sweets, alafu kuna pipi zenye ladha ya tangawizi, hizo ni Chui Chui ginger sweets, pia na Chui chili. Ni products zangu mwenyewe binafsi nazitengenezea hapa hapa Tanzania.
Una kiwanda ama
Ni naweza kusema locally kwa sababu ni, lakini nachoshukuru nimeweza kufuata process zote na kuwa confirmed mpaka kuingiza mtaani. Kwa nafu ni peremende ambazo nilikuwa nazila tangu niko mdogo. Kwa hiyo kilichokifanya tu ni kukiboresha na kwa kutumia brand name yangu ili kuweza kuingiza sokoni.
zinaingia lini sokoni?
Sokoni actually nitatangaza official, ila sasa hivi ziko zinapatikana. Kuna namba ambayo huwa na promote watu wangu wa masoko. Kipindi nipo na kipindi ambapo sipo pia watu wanataka kwa bei ya jumla wanakopa wanapata.
Okay.
Kwa officially nitatangaza zinapatikana sehemu gani, maduka gani, mpaka kwa watu wale wa jumla na reja reja pia.
Namba, tutajie namba.
Namba ni 0657858484, na pia kuna namba nyingine ambayo ya mtu wa masoko huwa anaiposti katika akaunti yangu.
Kwa mtu anayetaka kuwa wakala nini awe anachukua anauza fresh.
Yeah, mtu yote anaweza kuwa wakala anacheki kwa hiyo namba anaipata.
Eh bana, all the best. Tutapiga story zaidi tukiona bidhaa yenyewe na mambo mengine pamoja.
Shukran sana, shukran sana. Kwa pamoja.